Guys, Kanyari ameweza kufunguka na kusema ni yeye aliweza kutoa kafara Betty Bayo, na ameendelea akasema aliweza kuwarn Betty Bayo mara tatu, akamwambia uachana na huyo mwanaume otherwise utaweza kujipata kaburini. Na Betty Bayo akaignore akadhania ni zile vitisho. Na ukumbuke hii ni confession ambayo aliweza kumake kwa church, so usikuje ukadhania, oh, Tony una make up this particular situation. Si kitu na make up. So najiuliza, so Kanyari anakuanga Illuminati, Kanyari anatoanga watu kafara, Kanyari haogopangi kusema hii mambo yote, ama Kanyari anakuanga wazimu? So nataka kuwarudisha nyuma kidogo. Najua saa hii tuko kwa mazishi ya Kagema, matanga ya Kagema. Hiyo information nitakuja kuwapatia in another episode, but nataka tu focus hapa na Kanyari because Kanyari anataka watoto ili aweze sasa na yeye kuwatoa kafara because ile ujuaji na utakataka ako nayo huku nje, hata mimi imeanza kunishangaza. Inaniambia huyu mwanaume ako normal kweli? Unaenda aje kwa madhabahu una admit that uliweza kuwarn Betty Bayo ukamwambia ebu toka kwa hiyo ndoa mara moja kabla nikutoe kafara. So ile nyama watu wamekuwa wakisema all that time along, ile nyama ambayo ilikuwa inachomewa kwa altar ilikuwa ni kikafara fulani kinafanya, yani ni rituals, ni a certain type of rituals zilikuwa zinafanyika pale kwa madhabahu, because hatujaiona place ingine wanachomea nyama kwa madhabahu. Nataka kuchukua kanisa serious kama AIPCA ama Independent ama PCA ama Catholic. Unaona pale kwa altar, kwa madhabahu ambapo mapasta ama padre huanga wanakaa pale, hapo watumishi, hapo pahali ibada huanga inafanyika, the service. Unaona hapo sasa, uende uchukue ile kitu ya kuchomea nyama ukuje uweke hapo, mwanze kuchoma nyama mkicelebrate huko, mukikula, pasta akihubiri, pasta anaenda anauma kanyama, anaenda anahubiri hubiri, anakaa kaa hivi, anaendea sausage, anaenda anakula, na anaendelea kufanya ile kitu. Is it really worth it? Is it really supposed to be done in that particular way? Okay, kuna video.
Mimi nilikuwa nimeongea mpaka na Betty Bayo kwa simu. Kaambia hiyo ndoa yako haitakupeleka mahali. Hakunisikia. Nilikuwa si alikuwa rafiki yangu. Akuwa tuko tumekosana. Si alikuwa ananitegemea kwa sababu ya bills, ya kulipa bills. So lazima angenipigia. Mimi nilikuwa wa bills. Kila mtu alikuwa na ofisi yake. Mimi ofisi yangu ilikuwa ya kulipa bills. Na akaniambia si hatakufa, mimi ndio nitakufa. Sasa nani amekufa?
Kuna information ingine huanga inauma. Sasa Kanyari ana brag anasema, oh, na nikamwambia atakufa. Sasa yeye hakuniamini, angalia nani alikufa. Sasa mtu mzima ako na akili yake ukahaha Kanyari. Ah, Kanyari. Hey, apigiwe nduru. Ai. Aje. Kanyari. Of all the people. Yaani wewe unakuja una celebrate na unajua watoto wako hata wako kwa internet, hata hawako mbali. Hawako mbali. Alafu wewe unaleta hizi drama kaa hizi. Unaleta drama kama hizi. Ukisema ni matanga, ni mazishi, sijui nini. Ni kiundo complicated. Kuna mambo ingine huanga inafanyika. Ingine nasemanga ni msiba wa kujitakia. Alafu Kanyari akipigwa mnasema sisi tunafanya makosa. Ati Kanyari anafanya hizi vitu zote because aliweza kunyimwa watoto. Hata kaa alinyimwa sasa shwari. Anafaa kubehave hivi. Hii ni character yake. Hii ni character yake. But kuna kitu wanga inanishangaza. Kanyari huanga unajitolea sana, unafanya kila kitu, alafu unakuja kucomplain. But ni kama hutakangi kukaa na hao watoto wako shwari, hata juu unasemanga. Juu unaweza endea goons, unaweza tumia power kuendea hao watoi, but hujaifanya hivyo, so hata hukuangi so much interested.
Ukwangi so much in because mimi huanga na believe Kanyari, ukitaka kufanya kitu utafanya. You have the power, you have the money, you have the backup. Sasa ulinyimwa watoto na hujai kuja kutuambia. Uliachana na wao. Sasa tukaekae, wakirudi shule wakati kutakwama, uanzishe drama. Huko November, Oktoba, November huko utaanzisha drama, najua and I'm very sure ya hawa watoto. Sijui uende usipowaendea. Goja nikushock kitu. Hawa watoto watakaa kwako wakiwa over 18. Unajua wakiwa over 18 sasa they are adults. Wakati Sky atafikisha 18, 19, hapo 20, hapo ndipo wataanza kurealize maisha venye iko, and that is the time ataweza kuturn aondoke kwa Tash Gitau. Na unajua yeye akitoka watatoka na Dani, waingie kwa Kanyari. Sasa wataenda kusiaga mali, kusiaga kusiaga zile za nataka ninunuliwe gari, ninunuliwe hii, nifanyiwe hivi, hizo ndizo wataendea. I know, but for saa hii, saa hii achana nayo. Saa hii hata ukijaribu kufanya nini haiwezi.
Kwa sababu Mungu anaongeaga na wewe na sign. Shida ikija kutokea, Mungu anakuoneshaga. Hata mwanaume akiwa mbaya, Mungu anakuoneshaga this is not your husband, lakini bado unaendelea kung'ang'ana na roho yako, lakini Mungu huongea hata kabla hujaenda kwa nabii akuonee, unaonaga this is not the right way. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Wangapi wameinenewa kitu lakini wakapuuza na wakuta ni ukweli? Eh, unaambia huyu mwanaume akupendi, lakini wewe unaendelea kuinsist. Huyu mwanaume atakuja kuua, bado unaendelea kuinsist, baadaye unakufa, lakini Mungu alikuwa amekuongelesha. Mungu anaongeaga na mtu.
Kuna kitu nataka kuinsist hapa. Traditions za Wakikuyu huanga zinakula watu sana, na huanga na believe a certain way Betty Bayo kuolewa kwa boma ya pili iliweza kuchangia sana kwake kukufa. Mi huanga na believe hivyo. The same way tunasema oh, kifo ya Kagema sio ordinary. The same way nasemanga kifo ya Betty Bayo aliweza kukuliwa na tradition somehow, kuoa wanaume wawili, kuoa wanaume wawili. Kuna mahali iliweza kuplay part and parcel. Hata kaa huanga anasema kuna rituals, kuna mahali mtu fulani alitolewa kafara. Mimi nakuanga straight to this particular thing, nasema hai, kuna mahali huanga hai add up.
Hata bila nabii. Hata mimi nikitaka kujua kama kiti ya Kasarani nitapita ama nitaanguka, nitajua kabla hata hiyo siku ya 2027 haijafika, maana Mungu huongea na mtu na neno na nabii.
Hey. Wadau, see you in the next episode.